Asante Mheshimiwa, tunaendelea ofisi hiyo hiyo. Mheshimiwa Agnes Elias Hokororo, swali lake litaulizwa na Mheshimiwa Maimuna Mtanda. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Agnes Elias Hokororo, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Serikali inatoa likizo ya uzazi kwa watumishi kwa mujibu wa kanuni H12 ya kanuni ya kudumu katika utumishi wa umma ya mwaka 2009, ambapo pamoja na kanuni ya pili ya kanuni ya 12 inabainisha kuwa muda wa likizo ya uzazi kwa mtumishi wa kike ni siku 84 ambayo hutolewa mara moja katika kipindi cha miaka mitatu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu suala la kuongeza siku za likizo pale mtumishi anapojifungua mtoto njiti, suala hili halijawekwa katika utaratibu wa kanuni kutokana na utaratibu wa uendeshaji wa shughuli za serikali. Hivyo mtumishi kwa maana ya mzazi anaweza kuomba ruhusa ya ziada kutoka kwa mwajiri wake inapotokea changamoto hiyo.
Mheshimiwa Maimuna Mtanda, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi hii. Nina maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, je, sasa serikali haioni kwamba kuna haja ya kubadilisha sheria iliyopo ambayo inawanyima haki watoto wale kwa sababu wanaachwa wakiwa wadogo sana, wachanga, kiasi kwamba inaweza ikawasababishia vifo kwa kukosa uangalizi wa karibu wa mama? Lakini swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba serikali sasa haioni kwamba kwa kumnyima hizo haki mama yule ambaye amejifungua mtoto njiti wa siku zile za nyongeza kunaweza kukamsababishia matatizo ya afya ya akili ambayo itaigharimu tena serikali kumtibia matatizo ya afya ya akili ambayo yatamfanya asifanye kazi yake ipasavyo? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza yaliyoulizwa na Mheshimiwa Maimuna Mtanda, mbunge, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na swala la kubadilisha sheria, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, sheria zipo, miongozo ipo na taratibu zipo. Changamoto inayotokea labda ni ile ambayo tunaweza kusema kwamba kuna baadhi ya waajiri ambao kwa roho mbaya tu wanaamua kuwanyima au wazazi wanaopata watoto njiti. Lakini kwa upande wa sheria na taratibu zote zimeelezwa wazi, na mimi nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, bunge lako, lakini pia kupewa maelekezo kwa waajiri wote kwamba inapotokea mama amepata mtoto njiti na mazingira yanafahamika, watoto wanatakiwa kulelewa katika kangaroo, basi ni wito wangu kwamba waongozwe pia na ubinadamu katika yale mamlaka ambayo wamepewa ili waweze kuwapa nafasi wazazi wakalea watoto wao. Swali la pili, katika maeneo ambayo wakina mama maybe labda wanakumbwa na hili tatizo ambalo Mheshimiwa mbunge ameliita kwamba tatizo la afya ya akili, nataka nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, sisi kama serikali inayoongozwa na mwanamama Daktari Samia Suluhu Hassan inawajali wakina mama wa Tanzania, inawajali watoto wa Tanzania, lakini pia inatambua na kuheshimu na kulea afya za akili za Watanzania. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie kwamba kama panapotokea matatizo hayo, Mheshimiwa Rais ameshatoa maelekezo, lakini pia na sisi tulio chini yake tunamsaidia, tumekwisha pewa maelekezo, na tunachotakiwa kufanya ni kuonea huruma wazazi hawa na kuwapa nafasi ili waende wakalee watoto wao ambao wamezaliwa katika mazingira magumu kama hayo yaliyotajwa.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Utumishi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri yaliyotolewa na Naibu Waziri Ridhiwani Kikwete, nimesimama kwa sababu ya uzito la swala la watoto njiti, wazazi wao wanapotakiwa wakimaliza siku 84 katika likizo ya uzazi, na bila shaka wote tunakubaliana kwamba siku 84 kwa mtoto aliyezaliwa njiti anakuwa bado hajaimarika sawa sawa. Na unjiti unatofautiana, wengine wanazaliwa na miezi 6, wengine wanazaliwa miezi 7, wengine wanazaliwa miezi 8, wanakuwa hawajakamilika, uumbaji unakuwa bado unaendelea. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kiko chama NGO inayohusiana na masuala ya kusaidia watoto njiti wamekwisha leta malalamiko mengi sana serikalini. Sasa leo nataka nionyeshe mahala ambapo waheshimiwa wabunge Tusaidiane katika kuona kama tunahitaji kweli kubadilisha sheria au sheria iliyopo inajitosheleza kama ambavyo Mheshimiwa Naibu Waziri amejibu. Ukisoma kanuni za utumishi wa umma ya mwaka 2009, kanuni ya pili H16, H16, mnaweza mkagoogle, hata nikimaliza kujibu swali mtapata maelezo yanayosema except in cases of illness or other cases of emergency. Yaani kwenye kesi hizi mtumishi ana haki ya kuomba extension of leave. Sasa tutajaribu kuona kama inatosha au haitoshi, waheshimiwa wabunge, kwa sababu kundi hili ni kweli mtu akizaliwa anapofariki inaumiza sana, na wengi humu tumezaliwa tukiwa njiti, hatujisemi tumu, lakini tusingeangaliwa kwa zaidi ya siku 84 tungekuwa hatupo leo hii. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sana tuipitie kanuni, alafu waheshimiwa wabunge wale wenye maoni watatuletea maoni kama inatosha au haitoshi.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Nchi.